Kuna muda siwezi kwenda kufanya photoshoot, ila sina wasiwasi juu ya hilo, kwani front camera big makini yenye 16 megapixels na kamera ya nyuma yenye 48 megapixels inatoa picha safi sana na sina haja kutoka nyumbani.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
Ni kwa muda utakuwa umeona kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akitoa support kwa baba mzazi wa watoto wake ama mzazi mwenzake Diamond Platnumz, na amekuwa akiwarekodi watoto wake kwa maana ya Tiffah na Nillan mwenyewe wakicheza sana wimbo huu mpya wa Karantini, na hii ni kama kushow love tu kwa baba mzazi ama mzazi mwenzie. Na unakumbuka yote haya yameanza kuja baada ya utofauti ambao ulikuwepo baina yao kuwa haupo tena na mambo yamekuwa sawa kama ilivyokuwa zamani. Sasa hata ukipita sasa hivi kwenye account ya Instagram ya Diamond utakutana na video hii ambayo inamuonyesha Zari by the way akiwa anacheza na mtoto wake Tiffah, wimbo huu wa Quarantine, wimbo ambao ni wa WCB, lakini unafahamu Diamond naye yuko humo ndani. Na Diamond aliweka video clip akaandika 1 2 3 4 then 5 quarantine vibe, please show me your quarantine moves with your kids or parents or cousins, hashtag quarantine moves, hashtag quarantine challenge, official link on bio. Na nikaona mtu kama Mama Dangote amekuja hapa kuweka comment kwa kuweka emoji za pin zile akimaanisha kwamba ni something ambayo amazing na nini. Auntie Ezekiel amekuja kuweka emoji za kopakopa, Queen Darleen amekuja kuweka emoji za moto, pamoja na watu wengine wengi sana ambao wameweza kupita kwenye hii post ya Diamond ambayo ni video, I mean ameweka video ambayo inamuonyesha Zari na mtoto wake Tiffah wakiwa wanacheza wimbo huu wa Quarantine kama unavyoona hapo. Hatutakuwekea sauti kutokana na kwamba masuala ya copyright, kama wimbo utasikika, kwa sababu hapa wimbo unasikika sana, so itakuwa kidogo ni shida. Lakini Tanasha naye sasa ameanza naye ku show love, kwa maana ya kuonesha, inawezekana pengine alikuwa anazungumza huko kama yeye mwenyewe alivyoongea kwenye interview ambayo aliifanya na Willy Tuva yule mtangazaji wa Kenya, akasema kwamba yeye na Diamond wanaongea sasa hivi kuhusiana na malezi ya mtoto wao. So hakuna mahusiano, lakini wao bado wanazungumza, wako fresh, hakuna tatizo lolote lile. Na yeye ameamua sasa hivi kuanza kuonesha upendo huo kwa kusupport kile ambacho kinafanywa na baba mzazi wa mtoto wake ama mzazi mwenzake kupitia mtoto Naseeb Junior. Amemtumia video kadhaa Diamond ambazo zinamuonesha mtoto huyu ambaye of course siwezi kufahamu ni akiwa anacheza wimbo huu wa Quarantine. Na Diamond ameposti video hizi kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story. Kwanza akaweka hii ya kwanza, ameandika thank you for the clip Tanasha. Akaenda kuongeza video hii ya pili imeandikwa hashtag quarantine moves worldwide hit. Akaongeza video ya tatu akasema thank you for the love Kenya. Unaona, so hizi ni video ambazo Tanasha amemtumia Diamond.
All right. Okay. Mm-hmm. On the okay. Okay. Nay, nay. That's right. Do the wacko jacko. Now slide. Careful, darling. Hey. Uh-huh. Okay. Hey. On the left to the right. 1, 2, 3, 4, then 5. Nay, nay. That's right. Do the wacko jacko. Now slide. Hey. Uh-huh. Okay, inama. All
Of course ni kitu ambacho kina make sense kuona kwamba baby mamas wake wote wana show love, unaelewa eh? Kwa maana ya Tanasha, lakini Zari the Boss Lady. Unafahamu Tanasha na ngoma yake ambayo ameitoa inaitwa Sawa. Pengine ulikuwa ni muda wa kuconcentrate zaidi kwenye kazi yake, lakini ameona asiwe selfish ama mbinafsi, unaona eh? Atumie muda huu vile vile kumsupport mzazi mwenzake. That's why ana uwezo wa kumrekodi mtoto huyu video clip akiwa anacheza wimbo huu wa Quarantine, ikiwa tu ni sehemu ya kushow love na kuonesha support kwa baba Naseeb Junior.
Yeah, kiukweli mimi napenda kuona ni kwa jinsi gani Diamond yuko sawa na kina Tanasha, Zari vile vile, na wao wamekuwa wakisupport sana kazi ya baba watoto wao.
Kwa hiyo unajua kuna watu ambao walikuwa wanatamani pengine kuona Tanasha akisapoti kazi ya Diamond, na kama tunavyosema kwamba juzi alizungumza na akasema yeye na Chibu wako sawa, hawana shida yote, na pengine kuna watu ambao walikuwa wanahisi labda kwa nini ni Zari peke yake ambaye ana support, lakini Tanasha hawakuona akifanya hivyo. Lakini unaona kabisa amechukua wale watoto akawapigia mziki, akaanza kuwarekodi mwenyewe na akamtumia Diamond kwamba unaona hiyo. Kwa hiyo mimi napenda kuona hii love ambayo ipo, wako vizuri, na mwisho wa siku hata malezi ya watoto inakuwa ni rahisi, na pengine labda Nasim angekuwa ni mkubwa angemrekodi pia akicheza, sema ni mdogo, ndio maana anatumia watoto wengine ili kuonyesha love kwa baba watoto wake. Yeah.
Natamani ifike kwenye point ambayo Diamond anakuwa na uhuru ama ana feel tu poa kushare hata kazi za Tanasha hata kama hawako pamoja kwenye mahusiano. Natamani ifike hivyo, lakini huwezi ukamsemea yeye ama ukaizungumzia nafsi yake. Yeye mwenyewe anajua jinsi gani anavyojisikia. Na kwa kitu ambacho amekifanya Tanasha, unajua sio kitu kibaya wala sio kitu kigumu sana ukizingatia mahusiano ambayo yalikuwepo. Na kwa Tanasha ambavyo siku zote amekuwa anajaribu sana kuwa very positive, hataki kuonekana pengine anamzungumzia vibaya, na hata kwenye interviews nyingi ambazo amefanya amekuwa akikwepa sana kumzungumza Diamond. Atazungumza tu ndugu zake kwamba walikuwa hivi na hivi, lakini hamface ama kumsema vibaya Diamond moja kwa moja, unaelewa vizuri. Amekuwa anaacha kama hiyo room ya kwamba in case ikitokea siku tunapatana ama tunaamua kupatana, basi kusionekane kuna maneno ambayo niliyazungumza ya kufanya kwamba kurudiana kwetu ama kupatana kwetu kuwe kugumu zaidi. So ni mtu ambaye pengine anaweka akiba ya maneno, haongei sana wala kumzungumzia vibaya Diamond. So na kwa kitu ambacho anakifanya, of course ingekuwa kwa baby mama mwingine ambaye ana roho ambayo si ya chuki na nini, angekunja kidogo kuona pengine sasa hivi mbona Zari kama ipo close sana, sio? Ana show love sana kwa Diamond na nini, yeye angeamua tu kukaa kimya, lakini hajajali yote hayo. Unaona kabisa naye ameingia front kumsupport baba mzazi wa mtoto wake, kwa sababu anaamini hii itazidi kuwafanya wawe karibu na ule uhusiano, kwa maana ya mahusiano ya kulea mtoto yanazidi kuimarika zaidi. Ni kitu kizuri sana. Nadhani ni ngumu sana kiafrika Afrika kwa wanawake ambao tayari walikuwa wameachwa na mwanaume mmoja, wakaendelea pengine kufanya kile kitu ambacho kinamhusu yule mwanaume wao, alafu wote wakajikuta wanafanya the same thing, kwa sababu sidhani kama Tanasha haoni Zari anachokifanya.
Unaona?
Hopefully anaona sana, sio? Na kwa uhalisia tu, unajua ile kuna baadhi ya watu ambao pengine hawawezi kujitoa tu kihivyo kwamba akaonekana na yeye sasa anafanya kile kitu ambacho Zari ameshakifanya tayari, kwa sababu sio mara ya kwanza tumeona Zari akifanya hivyo, akiwarekodi watoto wake videos nyingi, kwa sababu yeye ndio yuko nayo. Kwa hiyo video yote ya Tifa ambayo unaona inapanda, akifanya jambo lolote, basi Zari anakuwa amehusika sana, kwa sababu ndo mtu ambaye, I mean, ndo mama na yeye ndo yuko na hawa watoto karibia muda wote, sio? Na ukiangalia tu the way ambavyo amekuwa anajaribu yeye mwenyewe kuinteract, tunamwona sasa hivi ana comments kwenye page mpaka za Uncle Shamte, mume wa Mama Dangote, haoni noma tena kama ilivyokuwa zamani. Na Diamond naye unaona the way ambavyo yuko proud kupost video za Zari na nini kwenye account yake ya Instagram, the same na alichokifanya leo kuweka video za Tanasha. So like ye mwenyewe ameona hawa watu hawa baby mamas wake wanajaribu kuonesha love, kwa nini asiwasogeze karibu? Kwa nini naye asionyeshe kwamba ana appreciate kile ambacho amekifanya? So hata Tanasha naye hizi video ina maana amemtumia Diamond, which means wanachat sana, na ndio maana Diamond ameweza kuandika hilo kwamba asante Tanasha kwa kunitumia clip hizi. And of course kwangu mimi naona ni kitu very positive. Natamani pengine tukaona na Hamisa naye ana show love na baby mama nani mwingine, maana na baby mama watatu tu, sio? Kwa maana ya Hamisa, Zari na Tanasha pia.
Hapo kabisa umeniwahi hapo. Nilikuwa natamani pia na pengine nitaiona, na sio mara ya kwanza Hamisa tushe kuona akisupport kazi za Diamond. Kwa hiyo nategemea pia hii quarantine itafika wakati anaweza pia akaonyesha upendo. Nategemea na naamini kwa sababu sio mara ya kwanza, ni mara nyingi sana amekuwa akimsupport Diamond. Kwa hiyo katika hili pia, kwa sababu wenzake wamefanya na Chibu amekuwa ni mtu ambaye ana fadhila, anashukuru na posti na kusema asante mtu fulani, asante fulani. Kwa hiyo hata kwa Hamisa pia Mobetto naona pia anaweza akaifanya. Fanya Hamisa Mobetto bwana.
Yeah. Of course kila kitu ambacho unafanya sio kila mtu atakichukulia katika njia ya uzuri ama njia fulani positive. Wapo watu ambao pengine wameshaanza kumcriticize Tanasha wakimsema vibaya kwamba ni kama anaona Kama Zari anampiga bao hivi ama anamzidi kete, so na yeye anajaribu ku balance ama kupambana isionekane kwamba yeye yuko nyuma sana, sio? Of course ukienda social media utakutana na hivyo vitu na ni vya kawaida kwa mtu ambaye pengine anafuatilia maisha ya hawa watu, utaelewa wamekuwa wakitukanwa, wakishambuliwa sana mtandaoni. Kwa hiyo sio jambo geni leo kwa mtu kumzungumzia Tanasha vibaya ama Zari vibaya ama Diamond mwenyewe vibaya. Tumeshashuhudia hayo na yamekuwa yakiendelea karibia kila siku. So kuna watu ambao wanadhani pengine Tanasha kufanya hivi ni kama anajaribu kusecure nafasi yake kwa Diamond, kitu ambacho kwangu mimi sikiamini, kwa sababu kama nilivyosema tumetazama ile interview ambayo amefanya na Willy Tuva kutoka Kenya, akasema kwamba yeye na Diamond wanawasiliana vizuri, na akasema hata ile kesi ya Mwijaku walishauriana na Diamond, wakashirikiana, wakamwandikia barua Mwijaku kwamba wanataka kumshtaki kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya, kwa maana ya kuzungumza yale ambayo wote tunayafahamu alikuwa akiyasema. So inaonyesha kwamba mawasiliano yao yalikuwepo huko private, lakini sasa hivi yanaanza kuoneshwa mpaka huko mitandaoni kwamba Diamond yuko proud kusema asante Tanasha kwa kunitumia video clip hii, which means wanawasiliana zaidi ya sana, sio? So kwangu mimi naweza kusema kwamba kuna watu ambao tayari washakuwa na hiyo mitazamo wakidhani kwamba Tanasha anafanya haya yote kama kujaribu kusecure ama kuilinda nafasi yake kwa Diamond. I don't know mwana essence utakuwa na mtazamo gani, lakini so far kinachoendelea social media ndo hicho. Kuna kitu nataka kuongeza, sio?
Yeah, nataka niongezee hapo kwa Tanasha unavyosema kwamba pengine kuna watu wanaweza kahisi Tanasha anafanya hivi ili kama vile na yeye kuonekana pia yupo, kwa sababu Zari alishafanya before. Ikumbukwe Tanasha na Chibu mbali na kuwa wapenzi walikuwa pia wote ni wasanii hawa, na kuna kazi hiyo Gere washafanya pamoja. Kwa hiyo nilitegemea kuona Tanasha akisupport muziki wa Diamond, lakini pia hata Diamond pia anapaswa kusupport kazi ya Tanasha. Wote ni wasanii na washafanya kazi pamoja. Kwa hiyo kwa Tanasha kumsupport Chibu kwenye kazi yake hii sio kitu kibaya. Hao wote ni wasanii na pia wana kazi yao ya pamoja. Kwa hiyo kusapotiana kati ya wasanii na wasanii sio kitu kibaya, na pia japokuwa walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo wasichukulie hivyo sana. Wote hawa ni wasanii na washafanya kazi pamoja.
Big shout out kwa Tanasha na Zari Boss Lady kwa kuendelea ku stay positive ama kuwa na misimamo chanya muda wote. Na mwisho siku tunatamani kuona pengine familia zinakuwa pamoja na maisha mengine yanaendelea. Anyway, tuambie una mtazamo gani, share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.